Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji popote unapotutazama na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na tukiwa katika studio zetu namba 2 hapa Amani visiwani ZANZIBAR, tunaye Mbaruku Musa au Mbaruku mtoto wa Musa. Alghasil, unaweza kusema labda tuko Micheweni hapa au tuko Kojani, lakini la hasha, hapa tulipo tupo katika studio za Al Fatah TV Online, na ubora wa studio zetu zinabadilika kutokana na tukio ambalo litakuwa linajiri kwa nyakati hizo. Hivyo leo tuna jambo muhimu sana. Tukiwa katika kipindi hiki cha mashairi, tutakuwa tukizungumzia Karibu Pemba. Lakini nikuombe mtazamaji, subscribe channel yetu ili upate mengi, lakini pia mshairi, mtunzi wa mashairi, mughani wa mashairi, tafadhali njoo uonyeshe umaridadi wako kupitia kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu. Kipindi hiki kimeanzishwa kwa ajili ya kuendelea kutunza mila na desturi zetu na utamaduni wetu, lakini pia kudhihirishia ulimwengu ubora wa lugha na ufasaha wa lugha ya Kiswahili ambayo tunayo hapa visiwani ZANZIBAR kupitia tungo mbalimbali na riwaya mbalimbali. Bado tunaendelea katika uasili na leo tuna shairi linalosema mgeni karibu Pemba.
Naam.
Utakumbuka zamani wavyele wetu walikuwa na msemo mpaka leo unatumika, mgeni awia mwenyeji apone.
Ndio. Mwenyeji apone.
Na hapa tunalo shairi mgeni karibu Pemba. Karibu sana.
Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako. Mgeni karibu Pemba, wakarimu twapokea. Utavishwa na kilemba, raha utajionea.
Ya salam,
Seruni bila mbambamba na tarabushi kofia. Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako. Ukifika mkoani Pemba ya azavutia. Fika na chake mjini supermarket ingia. Wende na wete jamani, halua kwenda jilia.
ya salam.
Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako.
Ni mwenyeji wako.
Karibu Pemba peremba, vya thamani utapewa.
Yallah,
Tena bila ya kuomba vingi utatunukiwa.
yallah.
Utakabidhiwa shamba na kisha utalimiwa. Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako.
Mgeni awie Pemba apone mwenyeji wako.
Hatozoea kasumba, hatujui kubagua. Utagaiwa migomba na karafuu za dawa. Bila kupangisha nyumba makazi utapatiwa. Na ukitaka jiremba utarembwa kwa halua.
Asiyewahi kufika aje aone mwenyewe, jinsi ilivyosongeka hakuna mshindaniwe. Lazima upige daka kwa ladha ya utamue.
Ya salam.
Ya Pemba hasa halua ukila utapenjewa.
Penjewa.
Utafundishwa Kipemba khalaqi na tabia, hili kwenu nalidumba la haja inavutia.
Ya salam.
Na zawadi utasomba nyingi usotarajia. Fahari yetu wa Pemba, heshima adabu pia. Kwala hajani kojani tongo utasikia, jongea imicheweni wala hianivutia. Chokocho na makombeni kisiwa panza ingia, humo ndimo Upembani mgeni mote fikia. Kuheshimu ndio zetu wakubwa wadogo pia, dharau hatuna katu, si kwamba twajisifia. Sote twapendana watu, njo utajionea. Hizo ndizo mila zetu, wala hazitopotea. Ukarimu wa khalaqi sifa tumebarikiwa, ukija utafiki bila ya kuhadithiwa. Utapikiwa na keki, kahawa, chai, maziwa. Hata usifue nyuki, asali utagaiwa.
Ya salam.
Vyakula utavipenda vile vya kiasilia, ponde doria na manda, mseto makande pia. Kombo la wibumunda baba tasinyachia, maji yapo ya viwanda, fahari lulu na Pemba.
Ya salam.
Vitoweo vya mpendeza tulavyo vya baharini, kombe matatondo chaza utamu hadi gegoni.
Ya salam.
Chanjengisi pamwe pweza mitwi juu mafunguni, hao kwa chuzi la rojo ni mwisho wa matatizo. Matunda haya chukizi yako ladha tofauti, mafenesi chungwa ndizi choki choki matikiti. Mara ya kupa vimbizi hata ukivaa suti. Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako. Mgeni wetu njoo Pemba yetu ya kuita, baba mama shikamo kila kona ukipita. Njo ule vipopo utwangiwe na pepeta.
Ya salam.
Mgeni awia Pemba uzile ladha za Pemba. Udugu wa kufaana ndio tuliozoea, na ule wa kufanana malezi tumebobea. Hivyo karibia sana fukwe zote tatembea. Mgeni awia Pemba apone mwenyeji wako.
Yote tisa maadili Wapemba ndo ngao yetu, tusipoteze asili kuiga yaso ya kwetu. Tuyachungeni kwa kweli, tusije yange yakatu. Na tamati kiungwana, mgeni awi ya Pemba.
Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Kwa kweli nimefarijika sana katika moyo wangu kwa utunzi uliotukuka.
Naam.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka na wewe popote unapotutazama duniani umeweza kustafidi na kustarhamdi kupitia tungo hili Mgeni Karibu Pemba. Na kilichozungumzwa hapa ndio uhalisia hasa wa maisha ya watu wa kisiwa cha Pemba kama mshairi alivyozungumza. Na furaha yangu kuu zaidi au kubwa zaidi kuwa nipo na wewe hapa studio na wewe ndio mtunzi wa shairi hili, sio mghani tu, pia ni mtunzi, mashallah.
Naam. Naam, sadakta. Asante.
Nakushukuru sana kwa kweli shairi lako limetusisimua, limetuambia Pemba kuna nini, lakini kwa kweli pepeta Pemba inapotea
Kushafika?
sana sana.
Kwa hujachukua zawadi ya pepeta?
Pepeta imekuwa adimu siku hizi, sijui kwa nini, lakini inabidi tufahamu sasa, maana huu ndio utamaduni wetu, vyakula ambavyo wazee wetu walikula wakaishi miaka na miaka.
Ndio. Si kirahisi kufahamu. Ndio.
Nilikuwa nazungumza hivi karibuni, nilikuwa niko Kojani, nilikuwa nazungumza na baadhi ya wavyele, akasema wale wazee wa Kojani wakanambia ya kuwa ule mkate ule ulikuwa na uwezo kukaa hata miezi mitatu. Unajua wazee wetu ni wazee wa pwani na walikuwa wakisafiri sana.
Ndio.
Kwa ule mkate ulikuwa unaweza kupikwa ukaandaliwa ukasafiri baharini miezi mitatu, ule mkate usiharibike, ukawa unatumia mpaka ukafika safari yako.
Ndio.
Ni vyakula ambavyo ni vyakula vya asili, unapata vitu asili. Lakini pia leo kijana ukimuuliza shakula ugali wa muhogo, anakushangaa ugali wa muhogo, anajua sembe tu. Kwa hivi ni vitu vya asili kwa kweli. Umetupitisha hapa, lakini pia nimeshukuru sana umegusagusa matunda pia ambayo yanapatikana Pemba. Ama mimi nikifika Pemba, mpenzi wa madafu na mafenesi katika matunda.
Naam. Naam.
Kiupekee nikupe fursa kwa sababu wewe ndio mtunzi wa shairi hili. Uliguswa na nini? Umeona nini? Na umechukua muda gani kuliandaa shairi hili?
Na sababu kuna kwanza nianza kuchukua muda, labda watunzi tunatofautiana.
Naam.
Kipaji ni kile kile cha kutunga, lakini inakuwa kuna tofauti kwa watunzi.
Naam.
Ni kutunga shairi hilo nilichukua pengine labda dakika fulani au saa, sio masiku, pengine dakika fulani au saa, lakini haizidi hapo.
Kumbe sio masiku. Naam. Mashallah. Mashallah.
Na kiufupi nimeona kwamba nirejee tena Pemba kukumbushana mengi, kwa sababu huko kwa Pemba kuna sehemu nilienda, haikuwa bahati, vijana nikauliza ponde mnaijua?
Naam.
Yaani hata ile ponde kumbe hawaijui. Unaona? Na ni asili ya wapi?
Ya Pemba.
Pemba. Inabidi sasa tukumbushe ponde, makande. Mtu kimuuliza makande nini, kwanza atashangaa. Vipopo hajui nini. Kumwambia vitobwesha, makapushi hajui nini. Unaona?
Hiki ni kipindi chenu wa shairi. Njoni mtupatie ladha zilizokuwa bora na zenye kutoa ujumbe mbalimbali kwa jamii. Sina la ziada. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Tulikuwa tuko naye Mbaruk Musa almaarufu mtoto wa Musa kutoka kambini Kichokocho kisiwani Pemba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.